Tuliye naye hapa studio ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA, Bwana Samuel Mbuya, yeye ni meneja wa huduma za utabiri, na tunazungumzia kuhusiana na msimu wa mvua za vuli. Mwezi Agosti, Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini TMA ilitangaza kuwa kuna viashiria huenda kutakuwa na mvua hizo za vuli ambazo kwa mwaka huu walitarajia zitaambatana na El Nino. Sasa tuko nao hapa kuzungumza katika kipindi hiki toka ulipofanyika utabiri. Kwanza karibu sana Bwana Mbuya.
Asante Dafroza.
Toka ulipofanyika utabiri huu kusema kwamba kuna viashiria huenda kutakuwa na mvua hizi ambazo zitaambatana na El Nino, hali ikoje hivi sasa?
Asante. Mvua zimekushaanza katika maeneo yote yale ambayo yanatarajiwa kupata hizi mvua za vuli mpaka sasa. Mvua zimeanza katika wiki ya tatu ya mwezi Septemba katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, yani mikoa ile ya Mwanza, Geita, Mara, Kagera pamoja na eneo la kaskazini la mkoa wa Kigoma. Na mwishoni mwa wiki ya nne ya mwezi wa Septemba mvua pia zilianza kama tulivyotarajia kwenye maeneo ya mikoa iliyoko pwani ya kaskazini ya Tanzania, yani ile mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na sehemu ya kaskazini ya mkoa wa Morogoro. Mvua hizi zimeanza kwa hii pwani ya kaskazini, mvua zilianza mwishoni kabisa mwa ile wiki ya nne, ambapo kuna maeneo machache tu ambayo yameshapata mvua kubwa. Kwa mfano Tanga waliwahi kupata mvua kiasi cha milimita 68.3 katika ile tarehe ya 28, lakini kwa kifupi mvua zimeanza, ingawaje mtawanyiko wake bado haujaenea katika maeneo mengi, na katika maeneo yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki mvua nazo zimeanza katika maeneo machache kama tulivyotarajia mwanzoni mwa huu mwezi wa Oktoba.
Kwa hiyo ule utabiri kwamba huenda kutakuwa na mvua za El Nino umeanza kutimia katika baadhi ya maeneo au unatarajiwa huenda itakuwepo hali hiyo?
Labda nizungumzie tu kwa kifupi kwamba El Nino yenyewe kama El Nino, tangu tulivyotoa ile taarifa yetu ya awali mwanzoni mwa mwezi wa Septemba, ni kwamba viashiria vinaonyesha kwamba joto la bahari katika eneo lile la Pacific ambapo ndio msukumo wa El Nino unapotokea ambao unasababisha sasa mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo eneo letu la Afrika Mashariki. Mpaka sasa ile hali inaendelea kujiimarisha, inaendelea kuongezeka. Wakati kitoa taarifa ile, wastani wa joto katika ile eneo ulikuwa ni wastani wa nyuzi joto 1 juu ya wastani. Sasa hivi tumefikia wastani wa takriban nyuzi joto 2 juu ya wastani. Kwa hiyo tunaona kwamba viashiria vinaelekeza vile jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kama nilivyosema katika taarifa yetu ile ni kwamba ili tuweze kuona sasa matokeo chanya ya kuongezeka kwa mvua kutokana na El Nino, ni lazima na ili eneo la kwetu la bahari ya Hindi kuwe na mwitikio ambao ni chanya pia, kwa maana ya kuongeza msukumo wa vile viashiria vinavyosababisha mvua, ili hizi mvua za vuli sasa ziweze kuonekana kwamba zimekuwa zimechagizwa na uwepo wa El Nino. Na mifumo tunaona kwamba inaendelea kujenga taratibu.
Na labda tujikumbushe hasa nini sababu za uwepo wa mvua hizi za El Nino na zinakuwaje?
Sababu hasa ni mawasiliano ya bahari, hizi bahari kuu. Hii bahari ya Pasifiki kuna eneo ambalo lipo katika ile Amerika ya Kusini, eneo la Peru. Eneo hili tumeshafanyia utafiti wa kisayansi, linaonyesha kwamba kunapokuwa na joto la maji bahari linakuwa juu ya wastani zaidi ya nyuzi joto 0.5, au linapokuwa chini ya wastani zaidi ya nyuzi joto hasi 0.5, basi kunakuwa na either El Nino au La Nina. La Nina ni kwamba joto la bahari katika eneo hili linakuwa limepoa kuliko kawaida, na El Nino ni kwamba joto la bahari katika eneo hili linakuwa limekuwa juu kuliko kawaida. Sasa kuna mikondo bahari ambayo inasafirisha hili joto na kusababisha pia bahari zingine ikiwemo bahari ya Hindi ambayo ndio kwa kiasi kikubwa inaleta msukumo wa mienendo ya mvua katika eneo letu, nayo iweze kubadilika kuitikia ile hali ya mabadiliko katika ile eneo la la ikweta la bahari ya Pacific. Kwa hiyo hali hii sasa ndio inaitwa El Nino, na inapokuwepo sasa inasababisha kiwango cha unyevunyevu kuwa kingi zaidi katika eneo hili la kwetu la Afrika Mashariki. Wakati tukienda kwenye maeneo ya kusini mwa Afrika kule tunakuta kwamba hali ya unyevunyevu inakuwa chini zaidi ya wastani. Kwa wakati tunazungumza El Nino inaleta mvua ambazo sasa zinakuwa mara nyingi zinapotokea, wananchi wamezoea kusema ni mvua za El Nino wakikumbukia zile za mwaka 97. Lakini upande wa kusini mwa Afrika wenyewe wanazungumzia ukame, lakini kwa hiyo hiyo El Nino kwao inawaletea ukame. Kwa hiyo hapa kwetu sisi viashiria bado vinaonyesha kwamba kutakuwa na mwitikio chanya, kwa maana ya El Nino itachagiza kuongeza mvua katika kipindi hichi ambapo mvua hizi zimeanza mpaka zitakapotarajia kuisha mwishoni mwa mwezi wa Disemba.
Na athari hasa au zitokanazo na mvua hizi ni zipi, lakini pia wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari gani?
Athari ni kwamba kutokana na kwamba mifumo ile ya kawaida ya mvua za vuli itakuwepo na hiyo misukumo ya El Nino itakuwepo, ni kwamba vipindi vya mvua kubwa ni dhahiri kwamba vitakuwepo katika kipindi cha msimu huu. Na kutokana na hali hiyo basi tunatarajia kwamba maeneo mengi haya yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka, ambayo ni ya maeneo ya mikoa iliyoko kaskazini mwa Tanzania ambayo nimeitaja, na ile mikoa ya kanda ya Ziwa na ile mikoa iliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, kuelekea maeneo ya kaskazini kaskazini kidogo ya mikoa ya Dodoma na Singida pale, na huku upande wa mikoa ya pwani kaskazini, yani Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Zanzibar na Pemba, ni kwamba matukio ya hizi mvua kubwa sasa yanaweza yakaleta manufaa, yanaweza kaleta athari kulingana na tunaliangalia katika kuelekeo gani. Kwa mfano kama tunazungumzia vyanzo vya maji ambavyo vinapeleka maji katika mabwawa yaliyoko kaskazini, basi tunazungumzia kwamba kutakuwa na ujazo mzuri wa kwenye mabwawa. Lakini kama tunazungumzia utiririshaji wa maji katika maeneo ambayo pengine yako chini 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 kiasi kwamba inakuwa ni eneo ambalo maji yanaweza yakatuama, basi tunazungumzia habari ya kuwepo kwa mafuriko kwenye maeneo kama hayo na athari nyinginezo kama hizo.
Tahadhari sasa kwa wananchi.
Tahadhari tunaweza kutoa ni kwamba bado viashiria vile ambavyo tulivieleza katika taarifa yetu ya mwezi Septemba bado vipo na vinaendelea kujiimarisha, na sisi kama mamlaka tunaendelea kufuatilia hii mifumo kwa karibu sana. Na tutakuwa tukitoa taarifa za kuelezea kwamba hizi mvua zinanyesha namna gani. Kwa mfano haya matukio unayosema ya mvua kubwa, pindipo tutakapoona tu kwamba sasa eneo fulani linatarajia kupata mvua kubwa katika kipindi fulani, basi taarifa hizo tutazitoa kwa kupitia njia zetu za kawaida za mawasiliano, kupitia kwenye tovuti yetu, kupitia kwa vyombo vya habari ambao huwa wakitangaza tabiri zetu kupitia television na radio, pamoja na kuziwakilisha kwenye mamlaka husika ambazo nazo zina wajibu kwa namna moja au nyingine ya kuweza kuchukua labda hatua za haraka katika kulingana na hali yenyewe ambayo tutakuwa tumeiona na kuielezea kwao. Kwa hiyo ni wazi kwamba wananchi tu waendelee kufuatilia hizi taarifa tunazozitoa na mirejesho yake. Mvua ndo zimekwisha anza sasa.
Na ile mikoa ulioitaja ndio ipo katika hatari zaidi.
Kwa sababu hizi mvua kwa kipindi hichi ni mikoa hiyo ndio inayotarajiwa kupata mvua katika kipindi hichi. Hii mikoa mingine ambayo iko kuanzia hapa katikati mwa Tanzania kuelekea kusini, mikoa hii inapata mvua mara moja kwa mwaka na mvua zake zitaanza mwezi Novemba. Mwezi Novemba ndio mvua zitaanza katika maeneo hayo kuelekea kwenye mwezi wa Disemba. Na tukumbuke kwamba wakati huo tukizungumza kwamba kule mvua zitakuwa zinaanza huku kaskazini ndio mvua zitakuwa zinafikia kwenye kilele kwenye ule mwezi wa Novemba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunapoingia kuelekea mwezi wa Novemba, hali ya mvua itaimarika zaidi katika maeneo ya ukanda.